Safari ya muziki imekuwaje?
Asante sana wakurugenzi, wafadhili wote walionifanikisha mimi kufika mahali hapa.
Yeah.
Langu la msingi ningependa tu kwanza, unajua katika safari ndefu yetu ya kimziki sisi tuelewe kwamba mziki si safari rahisi.
Yeah. Yeah.
Na this is my story, na ningependa nizungumze kinaga ubaga ili wananchi wafahamu kwamba safari ya mziki si rahisi vile watu wanavyofadhili.
Yeah. Yeah.
Mimi safari yangu ya mziki na maisha yangu imekuwa ndefu sana. Mziki nilianzia pale upande wa pwani, nikaufanya mziki wangu wa kwanza, nikaenda nikapiga transfer, nilikuwa nafanya kule kazi, nikaenda Namanga Tanzania, nikaenda kule kwa ajili ya kuelewa Kiswahili, mziki wangu wa Kiswahili utafanyika vipi, na kuangalia katika mziki wa bongo na mziki wa Kenya, nitafautishaje ule mziki, niwe mbongo, nifanye kitu asili cha kibongo.
Yeah. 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 Cha kibongo hivi, yeah.
Maana mimi wakati ule accent ilikuwa inanibana kidogo katika lugha matamshi.
Yeah. Mhm. Mm.
Lakini langu la msingi ningependa nizungumzie kwamba kwa kila kitu ambacho unafanya, juhudi unazozifanya wewe ndio zitafanya ufanikishe kitu ambacho kitakuwa
Mm. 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 Kitakuwa safi yani.
cha muhimu sana katika ile kazi ambayo unaletea wananchi.
Mm.
Kwa sababu sisi tufanye mziki kwa sababu yetu, tunafanya mziki kwa sababu unasikizwa na watu wengi.
Mm. Yeah.
Naweza sema tu kwamba safari yangu ya mziki itakuwa rahisi.
Yeah.
Maana vitu vingi vinafanya wasanii wanaukua, wanaishi kwa industry bila mafanikio.
Mm. Yani kama depression hivi. Yeah.
Depression hiyo.
Yeah.
So kwangu mimi naweza sema kwamba ni vitu ambavyo nimezoea sasa hivi, na sasa hivi niko katika mzingi ambao naweza fanya vitu ambavyo vinaweza sikizwa na watu wengi sana.
Yeah. Uh-huh. Yeah, maanake nimesikia ngoma zako zikitamba pale nje. So hebu tuelezee ulivyoanza muziki, ulianza kibongo ama wewe uliamka tu na muziki? Ama nini ilikufanya hadi ukaanza kuimba bongo?
Unajua kadri siku zinavyosonga na kadri vile mtu anavyoweza kufanya mziki.
Mm.
Unajua mimi kitambo sana nilikuwa nafanya mziki wa kinyumbani, mziki ambao ulikuwa ni kama traditional music.
Yeah. Yeah.
So when I came out to different position, yani kutoka nyumbani hadi town mjini, yani kutoka ushago sana kuja mjini, nilitaka kuanza kushika watu na nikaangalia kweli naweza fanya mziki wa Kiswahili wowote ule, lakini nikaangalia age yangu na environment yangu naweza enda na timu gani.
Yeah. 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 Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mhm.
Nikaangalia katika mziki ambazo zaimbwa zote, naona mziki ambao naweza fanya ni mziki wa kizazi kipya, na nikaanza kama mimi na nikaanza safari kama mimi.
Yeah. Uh-huh. Bongo. Mhm. Mhm.
Na wakati ule nakumbuka nilianza kufuata, nilikuwa napenda sana mziki za kina wale wasanii wa kitambo kama Mr. Blue.
Ngoja kwanza nikuulize, nani aliyekufunza muziki wa kibongo
Mziki wa kibongo mimi nilinyanyuka tu kwa ndani.
kwa ndani?
Sasa vitu vingi tu ndio nilianza kuanza kurekebika tu.
Yeah.
Kadri unavyofanya kitu ndio unavyokuwa na ile uzoefu wa kufanya kitu ambacho at least kikikuja next, yani unaanza class 1, class 2, class 3.
Yeah. Uzoefu yani. Yeah. That's true.
So mimi siwezi sema mimi nimezaliwa bongo.
Mhm.
Hapo la. Mimi nilijipata nafanya mziki wa bongo flavor kama mbongo, lakini mimi si mbongo.
Mhm. Mhm. Wewe mzaliwa wapi kwani?
Mimi ni mzaliwa wa maeneo ya magharibi, na kidogo tu naweza sema tu kwamba watu wa pwani wamenilelea tu kwa Kiswahili kidogo tu, lakini si sana ile yao ya ndani ile ya wajua ambaje hapa aliye sio.
Mhm. Mhm.
Lakini yangu mimi nikaona kwamba hii ya Mombasa ni afadhali niruke na manga.
Sio hiyo. Mm. Yeah.
Sasa kwenda na manga nikaanza kutafuta sasa vitu ambavyo viko ndani ya Kiswahili ambavyo ninazungumza, wewe uniulize ba twende kamusi.
Eh. Eh. Eh.
Tuzungumze ndani ya kamusi.
Ndani ya kamusi.
Kwa sababu mimi nilieleweshwa
So tuseme, so kumaanisha umetumia kamusi sana kwa matamshi yote ambayo unatumia
katika utunzi.
katika utunzi, si ndio? Wa wimbo ama wa nyimbo zako zote.
Lazima nitafute lugha ambalo ni neno moja lakini nazungumza maneno kama mane, lakini ni neno moja tu.
Eh. Ni neno moja tu. Moja tu.
Lakini sasa nalipanja katika lugha ambayo mtu ataanza kuhisi kwamba wewe jamaa alitamka kitu gani pale?
Mm. Mm.
Alizungumza nini hiyo?
Yeah.
So hapo ndo nakuja nahakikisha kwamba kitu ambacho nazungumza kiwe tofauti na watu wengine.
Mm. Yeah.
Kwa mfano kuna muziki hapa Kuna watu wanaimba katika lugha ya Kenya, yani Nairobians, system ya Nairobians.
Okay. Mm. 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 Mm.
Unakuta mtu anaimba kitu unashangaa alizungumza nini, Mauro sijui nini, wanaelewa, lakini wao wenyewe wanaosikiza vile vitu wanavielewa, unaona.
Mm. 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 Wanajua chenye wanakielewa.
Lakini mimi kitu
Mbwegize. Mbwege ama mbwege. Ngumi ni mbwegeze. Ehe.
vitu kama hivyo, umeelewa.
Eh. Eh.
So story ya muziki ni nyingi brother, lakini story yangu itakuwa rahisi.
Mhm. Eh. Mwanzo ngoja kwanza. Unajua kwa kawaida kwa kila jambo lazima kuwe na semanga the challenges ama kuna zile vitu ambazo unapitia hadi unasema wa kuna wale hata anaamua give up na maisha, unaona, ama anaamua anaacha muziki. So hivi sasa kwa muziki wako umefikia wapi ama ni challenges gani ambazo unazipata then unajaribu ku overcome?